Mercies of the Lord. And open with me in the book of Marko chapter number 1. Nitakuwa nasoma verses 9 to number 12, 13, sorry. Marko chapter number 1, verses number 9 out to number 13. Naenda kusoma kwa Kizungu, alafu kisha nitakuwa nikihubiri kwa Kiswahili. And it came to pass in those days that Jesus came from Nazareth of Galilee and was baptized by John in the Jordan. And straightway coming out of the water, he saw an heaven opened and the Spirit of the Lord, like a dove, descended upon him. And there was came a voice from heaven saying, "Thou art my beloved Son, in whom I am well pleased." And immediately the Spirit of God driven him into the wilderness, and he was there into the wilderness 40 days, tempted by Satan, and was with the wilder beasts, and the angel ministers unto him. Malaika wa Bwana wakawa wanamhudumia into the wilderness for 40 days and 40 nights. Can we please bow our head as we believe the Lord with the word of prayer? Heavenly Father, in the name of Jesus, Lord, I want to thank you once more because you are worthy to be praised. I honor you, my Master. I respect you, my Father, because you are my Lord and my Savior. Thank you because of this afternoon. For I know, my Lord, you are going to bless the hearts of your people. You are going to lift them, Lord, and those who are also down, you are going to bless them. Thank you, Jehovah, because you are going to release your word with a higher anointing unto their lives today. Bless us, O Lord. Lift us, O Jehovah. Asante Yesu, maana Mungu utatukuka. Nami naomba tu Bwana wa mbinguni unitumie kama chombo ili nami Baba nikawa wa baraka. Na nyenyekea chini huinuliwe, kwa sababu pasipokuwa ni wewe siwezi nikahubiri Injili. Wacha Baba utukuke mchana wa leo na uinuliwe. Wacha Baba unitumie kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Yesu, asante Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Can I hear a big amen? Amen. Kama hiyo iko na kwa shako. A big amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana wa majeshi leo. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa Bwana apewe sifa, e Bwana.
John the Baptist kubatiza Yesu. Biblia inasema Yesu akatazama juu, akaona mbingu imefunguka, na maandiko inasema sauti ikatoka mbinguni ikamwambia ya kwamba wewe ndiye mwana ninayempenda. Nikatarabokotaka ninatangaza mchana wa leo ya kwamba Yesu aliyekuokoa huyo ndiye mwana Baba anayempenda.
Yes.
Kama unaamini peperusha mikono yako, sema naamini. Sema Bwana Yesu naamini.
Bwana Yesu.
Sema naamini.
Naamini.
Haiye.
Oh yes.
Maandiko inasema na Roho wa Bwana akachukua Yesu akampeleka jangwani. Maandiko inasema katika jangwa kulikuwa na wanyama, kulikuwa na hyena, kulikuwa na lion, kulikuwa na ndovu. Hawa wote wanatazama chakula, lakini hawangeweza kukula Yesu, maana Yesu ni zaidi ya chakula ya wanyama.
Yes.
And to make a matter worse, maandiko inasema Satan was also into the wilderness. Haiya. Lakini ile kitu inanifurahisha sana ni kwa sababu maandiko inasema na kulikuwa na malaika wa kushughulikia Yesu. In whatever the wilderness you have today,
Yes.
Mahali ulipo, wacha kutazama sana na kuona shetani, wacha kutazama sana na kuona wanyama ambao amekukondolea macho, magonjwa amekukondolea macho, wacha kutazama hiyo peke yake. Natangaza mchana wa leo, hata bado malaika wa Bwana wako ndani ya hiyo wilderness wakapata kukulinda.
Yes.
Kama unaamini sema amen. Peperusha mkono wako, sema amen. Sema napokea.
Oh yes.
Malaika wa Bwana walikuwa jangwani.
Yes.
Hiyo jangwa ulio hauko peke yako. Jangwa la kukosa pesa hauko peke yako. Jangwa la magonjwa hauko peke yako. Malaika wa Bwana wako pale masaa 24 wakikushughulikia.
Amen. Yes.
Yaani kuna kitu moja inanifurahisha. Maandiko inasema and the angel of the Lord were there to take care of Jesus. Natangaza mwana wa Mungu ulionibeba ya kwamba hiyo jangwa ulio kuna malaika ameasainiwa to take care of your life. No matter what is happening, I declare today ukapata kufunguka macho na ukapata kuona malaika aliyewekwa pembeni akashughulikia maisha yako.
Amen.
Simba anakuondolea macho, anameza mate, lakini hawezi akakupata ng'oo. Kansa imekukondolea macho, lakini haiwezi ikakupata ng'oo. Korona ikakukondolea macho, ikaisha ikaondoka. Natangaza mchana wa leo, hata kila magonjwa yanayokukondolea macho in the wilderness haitakaribia maisha yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Yes.
Jangwani, jangwani, jangwani.
Oh yes. Yes.
Maandiko inasema after 40 solid days, maandiko inasema shetani akaja mwenyewe.
Oh yes. Oh yes.
Natangaza into every wilderness you have today, hata shetani akija mwenyewe, Ay, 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 ay.
Oh yes.
Hata shetani akija mwenyewe asitume mapepo, tutatoboa.
Amen, sema amen.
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 Amunguza jirani yako kidogo, mwambie jirani, sisi ni watu tumefunikwa. Mwambie jirani, tuko na ulinzi wa kutosha. Kama unaamini sema amen. Shangilia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Oh yes.
Ni mkono wa Bwana umenibeba. Hao waimbaji wangu wanaimba ni kama hawajaona mkono wa Mungu. Yaani mungalikuwa mmeona mkono wa Mungu mngeimba ni mkono wa Bwana umekubeba. Unajua watu wanaweza kuona mahali umepita wanaona kama ni kawaida.
Lakini natangaza mchana wa leo kwamba kuna mkono wa Bwana umekubeba kwa hiyo mbali.
Haikuwa kawaida. It was not easy. It is not easy. Maana umepita kuna mkono wa Bwana umekubeba. Ni mkono wa Bwana umenibeba. Haijakuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Hata Yesu akiwa pale jangwani haikuwa rahisi. Haleluya. Maandiko inasema mpaka shetani mwenyewe akashuhudia
ya kwamba Yesu hajakula kitu for last 40 days. Na akamwambia badilisha mkate, badilisha mawe yawe mkate. Wacha nikuambie mpendwa, mchana wa leo, even the devil knows what you are passing. But afterward, utakuwa tu mtumishi.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Sio rahisi. Sio rahisi. Hiki kikombe unakunywa sio rahisi. Haya. Hiki kikombe umekamata sio rahisi. Lakini natangaza in the name of Jesus, ukapunguke macho
na ukaone malaika wa Bwana amesimama kando na wewe, ili unapokunywa kikombe, hata kama ni kichungu, lazima njia itapatikana.
Mupe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Ambia jirani yako naenda kutoka.
Naenda kutoka.
Jitabirie mema. Nasema naenda kutoka. Mwambie naenda kuchomoka. Naenda
kutoka.
Into the wilderness. The Bible says the wilder beasts were there. Yaani wanyama hatari wanakondolea Yesu macho wakimeza mate. Wakisema jamani, tunahitaji chakula na ako hapa. Lakini kwa sababu Yesu akinguruma, kila sauti zote hata kama ni za wanyama,
utii sauti ya Yesu. Yesu uliyembeba akisha nguruma katika maisha yako, kila anga na hali zote lazima zitatii sauti ya Bwana Yesu.
Amen.
I don't care what is ahead of me. Mimi sitaki kujua ni nini imenizuia nisisonge mbele. Kitu moja ninajua, in this journey sitembei peke yangu,
maana malaika wa Bwana wako kando na kando wakinilinda. Ninapokwama wananinyosha mikono, wananiinua juu, wananiambia let us continue.
Twende. When Jesus said,
Nobody can say no.
When Jesus says yes, no man can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, no man can say no.
When Jesus says yes, nobody can say
Hakuna naomba kusonga mbele kwa uwezo wa Mungu ni lazima. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maparakano kuondoka kwangu ni lazima.
Yes.
Ayayaya, biashara kuinuka ni lazima.
Yes. Yes.
Kuajiliwa kazi nzuri ni lazima.
Yes. Yes.
Kuna rumors na news zinaosema kwamba in Kenya there is no opportunities, lakini hiyo hainijalishi, maana ni part ya simba amenikodolea nisije nikapata. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, Yesu ninaombeba
Na malaika aliye kando anaenda kuniwezesha nikapate very opportunity ile ambayo imewekwa kwa ajili ya wateule.
Yes. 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 Yes.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Kukosa ni kwa leo kesho, jamani.
Hautajaribiwa kuliko uwezo wako.
Kukosa ni kwa leo kesho, jamani.
Hautajaribiwa kuliko uwezo wako.
Kuzushwa ni kwa leo kesho, kuinuliwa.
Hautajaribiwa kuliko uwezo wako.
Kuchekwa ni kwa leo kesho, ni heshima.
Haujajaribiwa kuliko uwezo wako.
Kusemwa ni kwa leo kesho, kuinuliwa.
Haujajaribiwa kuliko uwezo wako.
Shetani akishindwa kisha atatoroka.
Haujajaribiwa kuliko uwezo wako.
Shetani anakuja na ka sneaking sound akimwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, why do you have to live for 40 days and 40 nights without eating? Badilisha mawe yawe mkate.
Yesu akakumbuka maandiko ya kwamba imeandikwa hatutaishi kwa sababu ya mkate.
Yes.
Devil is a liar. Mwambie sio tu kukula kuzuri tutaishi, bali Mungu aliye ndani yetu atawezesha sisi tuishi. Mungu Bwana Yesu, makofi mazuri jamani.
Yes.
Ambie jirani yako wacha kustuka. Beba Mungu kwa wingi.
Ukaone mema ya Bwana.
Yes.
Ayayayayayaya.
Oh, yes.
Mguse mwambie beba Yesu.
Kwani ambia jirani yako gusa, mwambie beba Yesu. Usimwachilie. Hii challenge tunapitia, malaika hapo ana take care of it. Don't worry about it. Hallelujah. Usijali maana malaika anashughulikia. Ni biashara zako zinashughulikiwa, pesa zako zinashughulikiwa, promotion yako inashughulikiwa.
Don't worry about it. Maana malaika in this wilderness amebeba mkuki, amesimama kando, akitazama wateule akapate kuwainua.
Amen.
Hallelujah. Don't worry.
Amen.
Shetani ashindwa mfululizo.
Amen.
Akarudi tena. Anaambia Yesu, piga magoti niabudu. Hatutaabudu Mungu mwingine. Tutaabudu Mungu wa Israeli. Hata kama tutalala
Njaa, bado tutaabudu Mungu.
Yes.
Hata kama tutakosa pesa, bado tutaliinua jina la Bwana.
Yes. Oh, yes.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Ah!
Oh, yes.
Hatustuki. Wao wanazidi na kustuka. Sisi tunazidi kuona Mungu. Sema amen. Wakizidi kuomboleza, sisi tunazidi na kushangilia. Maana ile hali tunayopitia,
Tunajua jangwani tuko na mtetezi anaitwa Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Mara ya tatu shetani aliposhindwa na akatoroka akaenda zake. Natangaza mchana wa leo ya kwamba kila pepo na kila hanga na mambo yote ambayo iko kinyume na wewe, Mungu akapate kukutetea.
Oh, yes. Yes.
Shetani akashike njia na akatoroke.
Yes.
Watu wa Mungu wabarikiwe.
Oh, yes.
Simama na miguu yako miwili, inua mikono yako ukiambia Bwana, naomba kubarikiwa. Oh, Yesu, oh Yesu anaweza. Nyosha mikono yako ukiambia Bwana, naomba kubarikiwa na wewe. Oh, akigusa wengine, akishuru wengine, pia Bwana akukumbuke. Haiye.
Unapokulu wengine, usinipite Jehova.
Yesu,
Unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Kama wewe.
Jesus. Jesus.
You are one.
Jesus.
Oh, Jehovah. Ansalamia.
There is power, power, wonder working in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working in the precious blood of the Lord. Sing, there is power. There is power, power, wonder working in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working in the precious blood of the Lord.
Nyosha mikono yako juu. Amini Bwana Yesu, maana tonight I feel the power of healing. No matter how many days you have been struggling with the situation, but tonight is your day. I declare in the name of Jesus that you will never be the same again. Baba Mfalme Yesu, umenena na moyo wangu ya kwamba wasio na kazi leo hii wanapata, ya kwamba Baba walio chini financially siku zao za kuinuliwa ni leo, ya kwamba Baba walio wagonjwa na imefika mwisho, leo ndio siku ya kupona. Natangaza Mfalme Yesu ya kwamba hawa watoto wako watokao hapa, Mungu naomba kwa sababu ya rehema zako na sauti yako ikatendeke leo kwa ajili ya utukufu wako. Watokao hapa Jumapili, kila mmoja atajawa na ushuhuda katika kinywa chake. Baba, nakushukuru maana umetenda, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
It has happened. Just look your neighbor, mwambie, do you know? Mwambie neighbor, do you know? Do you know already you are blessed? Umebarikiwa. Already umebarikiwa.